Keti. Aha. Keti katika uwepo mzuri wa Mungu, keti katika uwepo mzuri wa Mungu. Keti katika uwepo mzuri wa Mungu. Na karibu katika nyumba ya Mungu, mguse jirani yako mwambie karibu sana. Unayeangalia mtandaoni karibu sana pia kwenye nyumba ya Mungu, tunakupenda. Tuna mkesha mzuri nafikiri kwa masaa mawili yajayo mpaka saa 7 tutakuwa tumemaliza na maisha yako yatabaki kama yalivyo katika jina la Yesu. Wote tuliokusanyika hapa hatujaacha usingizi kwa sababu hatuna usingizi. Tunakwenda kuutafuta uso wa Mungu na nguvu zake za kutupa matokeo mwisho wa mwaka katika jina la Yesu. Unakumbuka mkesha uliopita tulikuwa na somo mkono wa Mungu unaotenda mema mwishoni, au namna Mungu anavyombariki mtu mwishoni. Ni sawa? Tuliona kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 12 ya kwamba Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Amen. Tukaona ya kwamba Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu ambaye huwa anafanya mambo mazuri wapi? Mwishoni. Tofauti na dunia ilivyoanza kutuaminisha ya kwamba mwisho wa mwaka ndo kuna mabaraa, kuna matatizo, kuna shida, kuna ajali, watu wanakufa, hawamalizi mwaka. Yaani shetani yuko kazini anafunga mahesabu. Anyway, unajua mwisho wa mwaka uko duniani au uko rohoni? Acha nikupe siri. Mwisho wa mwaka uko duniani, rohoni hakuna mwisho wa mwaka. Rohoni kila muda ni sasa. Narudia tena. Rohoni hakuna mwisho wa mwaka. Rohoni kuna sasa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu rohoni hakuna usiku wala mchana. Usiku na mchana viko duniani. Biblia inasema Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 na kuendelea kwamba Mungu akatengeneza mianga mikubwa miwili. Mwanga mmoja mkubwa akauweka utawale mchana, akauita jina lake jua. Sawa? Na mwanga mwingine mdogo akaumba utawale usiku, na jina lake akauita mwezi. Sawa sawa? Hiyo ikawa ni ishara ya majira juu ya uso wa dunia, sio rohoni, duniani. Jua na mwezi ni ishara ya majira duniani, sio rohoni. Sio kama unaelewa ninachosema, ya kwamba majira ya mchana yanatawaliwa na mwanga mkubwa unaoitwa nini? Jua. Na majira ya usiku yanatawaliwa na mwanga mwingine mpya ambao unapishana na ule mkubwa. Kile ikifika saa 12, 12 pale wanapishana. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo rohoni hakuna jua wala mwezi, kwa sababu rohoni kuna falme mbili. Ufalme mmoja ni ufalme wa nuru, ufalme wa baba yetu, na ufalme mwingine unaitwa ufalme wa giza. Ufalme wa giza hauna jua wala mwezi, ni ufalme wa giza kama jina lake ndivyo na hali yake ilivyo. Yaani rohoni kuna vipande viwili, kama ambavyo wakati tunasoma Hesabu kulikuwa na maswali yanasema tafuta eneo lenye kivuli. Eneo lenye kivuli lilikuwa linapatikana ndani ya eneo kubwa. Kulikuwa na eneo kubwa, labda unakuta ni duara ndani ya duara, yani duara kubwa, alafu kuna duara tena ndani lina kivuli. Wanakuambia tafuta sasa eneo lenye kivuli. Sasa ile eneo lenye kivuli maana yake lilikuwa ni sehemu ya duara kubwa, ila kuna mtu akaamua kulitia kivuli. Sasa ndivyo ambavyo shetani alipoasi kutoka kwenye ufalme mkubwa wa rohoni, kwenye ulimwengu mkubwa wa roho, akaasisi ka ufalme kake kenye kivuli au ufalme wa giza. Alafu kuna lile eneo lilobaki na nuru, inaitwa ufalme wa nuru. Kwa hiyo sasa ufalme wa nuru una nuru yake ya asili ambayo sio ya jua wala mwezi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, maandiko yanakueleza kabisa ya kwamba mji ule hauhitaji jua wala mwezi, maana mwana-kondoo mwenyewe ndiyo taa ya mji ule, na utukufu wa Mungu ndio unaoutia nuru ule mji. Tunakwenda sawa sawa. Kwa maana yake hakuna usiku wala mchana, hakuna majira. Umeelewa kitu eh? Lakini pia hata kwa shetani kuna giza totoro, bora hata duniani. Umeelewa? Ufalme wao ni ufalme wa giza kama jina lao, na wanaishi gizani, na ndio maana nguvu yao ni giza. Their power is in ignorance, in darkness. Tunakwenda sawa sawa. Sasa kwa rohoni kuna upande mmoja una giza na upande mwingine umejaa nuru. Hautegemei jua wala mwezi. Jua na mwezi viko kwenye bustani ambako Mungu alikapanda upande wa mashariki, kanaitwa dunia. Tunakwenda sawa sawa, ambako wanadamu wanakaa huko, ndo Mungu aliwekea na muda na majira kwa ajili ya kuamua misimu na majira ya mambo Mungu anayofanya katika kaeneo kadogo kutokea rohoni.
Lakini shetani pia anaweza akafanya mambo kwenye yako ka eneo kanaitwa dunia. Kwa hiyo sasa swala la muda, ndio maana kuna muda wa rohoni na kuna muda wa mwilini. Muda wa rohoni tunaujua unaitwa kairos. Tunakwenda sasa, na muda wa mwilini tunaujua unaitwa chronos, yani tunaita ni clock time au watch time, muda wa saa. Duniani kunaendeshwa na muda wa saa, rohoni kunaendeshwa na nini? Na muda wa Mungu, majira ya Mungu. Ndio maana Yesu alipokuja rohoni, upande wa giza walisensi ya kwamba kwa ujio wa Yesu ni ishara ya kwamba wakati umebaki mchache. Ndio maana pepo alipokuwa akimuona Yesu akiwa kwenye miili ya watu duniani, walikuwa wanasema tuna nini na wewe, umekuja kutuzuru kabla ya wakati wetu. Sehemu nyingine maandiko yanasema ametupa kwenu Ibilisi, anafanya bidii kwenye Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 13, avuruge dunia kwa sababu anajua wakati wake ni mchache. Yaani maana yake kuna alama ziko rohoni. Shetani anajua wakati watu wanafikiri kwamba kila kitu kiko kawaida, wanaweza kusema siku za mwisho, siku za mwisho tangu Yesu anaondoka hadi leo. Shetani anajua kabisa, anaweza akasensi rohoni, hajui exactly ni lini, lakini anajua muda unazidi kwenda, muda unazidi kuisha, muda unazidi kuisha. Kuna muda wa rohoni na kuna muda wa duniani. Duniani watu wanakuambia teknolojia ndio inakuwa, mambo yanazidi kuwa mazuri, hawajui, hawako sensitive na muda. Rohoni wako sensitive na muda. Ndio maana unaweza kuona mtu akitoka kwenye maono huko anakuambia Yesu anarudi muda wowote. Huenda hata mwaka huu usiishe, kwa sababu ameonja muda wa rohoni. Alipopima kwa akili zake za binadamu akaona kama labda wiki ijayo. Kumbe hiyo inawezekana ni miaka 10, miaka 70 ijayo. Kwa sababu ameonja muda wa mbinguni, kajaribu kuleta huku kwa namna alivyouona kule. Anakuambia nilipoona nikaona saa kubwa inaelekea mwisho, imebakiza sekunde chache. Hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka 60, 1960. Aliporudi akasema Yesu anarudi mwaka huu, akasema sifanyi kazi yoyote mpaka amekufa, hajarudi Yesu. Yeah. Kwa sababu kuna muda wa rohoni na kuna muda wa mwilini. Ndio maana kwa Mungu chochote kinaweza katokea dakika yoyote. Lakini pia hata kwa shetani, kwa wale watu wanaoishi duniani kwenye eneo lenye muda alafu hawamjui Mungu, lolote linaweza likatokea muda wowote. Yaani mtu anaweza kaa anasema tumebakiza wiki moja, nimebakiza wiki moja nioe, wakati anafuata michango siku mbili kabla ya harusi, njoo uchukue mchango utanikuta mlimani. Anashuka kwenye daladala kuvuka barabara, anagongwa, anakufa. Ameshasema yaani hiyo tayari hiyo kaka, tukutane Jumamosi. Anasema amekufa dakika za mwisho. Yaani kwa nini? Kwa sababu yeye alifikiri amemaliza kwa kuangalia muda wa huko duniani, kumbe rohoni wanakaa mpumbavu wewe, usiku huu wanaitaka roho yako. Unaona? Yaani wakati yeye anasema huku duniani anaona kabisa ana muda, kula unywe ufurahi. Rohoni wanasema muda umeisha. Wao wameshaona kabisa hadi kifo chake, muda umeisha usiku. Yeye anaona ana muda, atanue gara, aanze kula, aanze kutanua. Alafu roho anamwambia mpumbavu wewe, muda wa kule umeisha, wa huku unaonekana kama bado uko sawa. Ni sawa na mtini Yesu alivyoulaani. Mambo nisikie kuhusu muda wa Mungu. Alipoulaani huku ulionekana kama bado unachanua, uko zake vizuri. Unaelewa kitu eh? Hadi wanafunzi wakasema kwa mara ya kwanza leo mwalimu amezungumza kitu ambacho hakijatokea. Kwanza leo mtu asile mtunda wakakuta bado unapumua tu. Ah, imegonga mwamba. Kesho walipopita akakuta umekauka. Wao walishangaa, lakini Yesu alijua kuanzia muda ule rohoni ule mtu alikufa. Kwa sababu roho kumbe kunawezekana mtu akawa huku duniani bado anang'aa, bado anashine, bado anaonekana kama yuko hai, yuko kwenye orodha ya walio hai, kumbe rohoni ni maiti. Ndio ile Yesu aliyosema, aliwaambia wale Mafarisayo akasema, nyie ni kama makaburi, kwa nje mmepambwa vizuri, lakini ndani mmejaa. Yaani Yesu akiwatazama they are dead already, wameshakufa, ingawa huku duniani wanaendelea kama bado hapo. Ni sawa, labda nikupe mfano mdogo. Umecommand kitu kwenye kompyuta, labda umecommand laptop izimike, T, umeminya ile button ya shutdown, ile kwamba inafanya mbwembwe, inaendelea kuzunguka zunguka, ni kama bado inawaka, haimaanishi haitazimika au haijazimwa. Sio, unapata picha? Kuna watu inawezekana Mungu ameshafanya T, ameshazima, ingawa bado anaendelea, miezi 6 mbele atakufa. Ila alishakufa miezi 6 rohoni. Ni sawa na Adamu.
Mungu alisema siku mtakayokula matunda hakika, sio ninahisi, hakika mtakufa. Na walikufa siku hiyo. Lakini udhihirisho ilikwenda karibu miaka mingine 800 sio 600 mbele huko, kwa sababu Adamu alikufa na miaka 900 na kitu. Hawakusema alipokula matunda alikuwa na umri gani. Kwa hiyo alikula labda na miaka 400 au 500. Kwa hiyo akaishi mingine 400 mingine mbele. Na Mungu alikuwa anatania, mbona hatujafa mwaka wa 200, mwaka wa 300. Lakini kufa walikufa hakika. Kwa kuna tofauti kati ya muda wa rohoni na muda wa mwilini. Nafikiri umekamata kitu. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza akakubariki rohoni, mwilini ukaendelea kuitwa house girl, mwilini ukaendelea kuitwa house boy, mwilini ukaendelea kuitwa anayelala sebreni, asiye na ada, lakini rohoni tayari you are rich. Umeona, kwenye muda wa Mungu umeshatoboa. Kwenye muda wa Mungu you are a great man of God walking in signs and miracles. Ila rohoni ni hata pepo anakusumbua kuja kumtoa pepo moja, wewe mwenyewe una hofu, una uhakika. Rohoni unaitwa Gideon shujaa. Rohoni unapepeta, mwilini unapepeta ngano chini ya shinikizo. Haimaanishi ya kwamba wewe sio shujaa. Huo ndio uhalisi ambao shetani anaujua. Mwilini unaitwa katoto kachanga kalikozaliwa leo. Rohoni unaitwa mfalme wa wafalme na mwokozi wa ulimwengu. Si umepata kitu? Wale wenye jicho la rohoni wakija kubariki akina Simon, wanapokushika wanasema sasa Bwana aweza kumruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani, kwa sababu kwa macho yangu nimeona wokovu. Wokovu akajua hata kukula kenyewe. Wokovu akajua hata kutembea kenyewe, kanabadilishwa nepi, kanajikojolea, kana wokovu. Umeelewa eh? Ni kama ambavyo Askofu Gwajima rohoni amesema nakupandisha juu ya farasi anayekwenda kwa kasi. Eh? Inawezekana bado na tuko kwenye kanisa lenye vumbi chini. Haimaanishi ya kwamba sijaanza kwenda kwa kasi. Nishakwenda kwa kasi. Kwa wale wa rohoni tunajua ishakuwa. Imeshafanyika. Imeshatendeka. Ila wale wa mwilini wanakuambia zile ni mbwembwe tu. Umeelewa? Acha nitoe mfano mwingine wa rohoni na mwilini, tofauti ya muda. Yakobo alitamkiwa baraka na Yusuf na Isaka kwa miaka 14. Kwa kweli hali ndio ilizidi kuwa mbaya zaidi. Alipotamkiwa baraka ndo uadui wake na Esau ukakolea. Alipotamkiwa baraka ndo akabidi akimbie ili aokoe maisha yake, kifo kikaanza kumtafuta. Alipotamkiwa baraka ndo kudhulumiwa kukaanza, kadhulumiwa mke, kadhulumiwa mshahara mara 10 tofauti. Unaweza ukasema hiyo baraka haipo, nimekanyaga madhabahu ndio mambo yamezidi kuwa mabaya. Baba, mbona baraka zote unazotamka huwa hazitupati? Mbona hatuoni? Haina shida. Kuna baraka nyingine ni aina ya mbuyu na kuna baraka nyingine ni aina ya mchicha. Za mchicha zinaweza zikaonekana wiki ijayo tu katoa shuhuda. Za mbuyu zinaweza zikaonekana miaka 7 ijayo. Ila zote ni baraka. Sema amen.
Amen.
Sasa leo nataka tujifunze kuhusu mkono wa Mungu maalum kwa ajili ya kurejeza fursa tulizokosa miezi iliyopita na miaka iliyopita tangu tumepata akili. Mkono maalum wa Mungu wa kurejeza fursa tulizokosa miezi iliyopita na miaka iliyopita tangu tumepata nini? Akili. Naomba kila mmoja unisikilize vizuri. Nataka maisha yako yabadilike kuanzia usiku wa leo, hata kama utaona matokeo miezi 7 ijayo, miaka 2 ijayo, miaka 3 ijayo, kwa sababu tayari umeshaelewa rohoni tunafanya kazi. Rohoni tunaweza tukasema kitu kisionekane leo, haimaanishi kitaonekana. Rohoni tunaweza tukasema jambo likatokea leo, ingawa hakuna watu wakachukua muda kuliona. Mfano mdogo mwingine ni Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Isaya 43 mstari wa 18 na 10, maandiko yanasema usiyakumbuke mambo ya kwanza. Yaani maana yake usiyakumbuke ni kwa nini? Kwa sababu mimi Mungu nitafanya jambo jipya. Alafu sasa nitachipuka sasa. Lakini haikuwa sasa, ilikuwa ni sasa rohoni na ikaja kuwa sasa kwa wakati sahihi wa mwilini. Rohoni mtoto anaweza akatoka rohoni kuja nyumba fulani kabla hata mume na mke hawajakutana. Sio, unaelewa vizuri? Kabla sijakuumba nalikujua rohoni. Kabla hujawa katika tumbo la mama yako nalikutakasa rohoni. Ni mtu tayari. Nimekuweka kuwa na kusudi juu rohoni. Baba na mama hapo hawajakutana. Baba anasoma shule ya msingi, mtakuja.
Mama yuko Vijibweni Kigamboni. Baba yuko Mtwara. Ila tayari anayepaswa kuja ameshakuja. Si umepata kitu eh? Ndivyo maisha yako yalivyobadilika kuanzia leo rohoni katika jina la Yesu. Narudia tena, ndivyo maisha yako yalivyobadilika kuanzia sasa rohoni katika jina la Yesu. Ninayahimiza mambo yote ambayo yanapaswa kutokea ambayo Bwana alishasaini duniani na mbinguni ya kutokea katika jina la Yesu. Mambo yote ambayo yalikuwa yamecheleweshwa, chochote kisichoonekana, na yalazimisha yapishe udhihirisho katika jina la Yesu. Kwa hiyo mkono wa Mungu maalum kwa ajili ya kurejeza fursa tulizokosa miezi iliyopita au miaka iliyopita tangu tumepata akili. Yaani hapa nazungumzia fursa hata ambazo ulizikosa wakati ukiwa hujaokoka. Hapa nazungumzia fursa hata ambazo ulizikosa wakati ukiwa mtenda dhambi. Hapa nazungumzia fursa ambazo ulizikosa ulipokuwa mjinga, hujui Mungu, hujui chochote, lakini zimeandikwa jina lako rohoni. Hii ni mali ya Dickson, hii ni mali ya Peter, hii ni mali ya John, ila zimehang rohoni, hazikufika au zilikuja akasema rudisheni maktaba, mhusika hayupo kaenda club, mhusika yuko bar, mhusika yuko guest razini, mpelekeni tumtunzieni, rudisheni dunia mbinguni. Mvua ile inayopata wema na wabaya isimnyeshe msimu kwa sababu hayupo. Kwa hiyo kuna baraka za hivyo ziko rohoni, lakini kuna baraka pia ambazo zilipaswa kupata tangu ulipookoka, zinaitwa baraka za Mungu ndani ya Kristo Yesu. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Sasa kabla ya kwenda kuzirudisha na kuzivuta zije kwenye uhalisia wetu sasa hizo baraka, nitakufundisha mambo yanayoweza kufanya mtu apishane na fursa na baraka zake. Mambo yanayoweza kufanya mtu apishane na fursa na baraka zake alizokusudiwa na Mungu. Mambo yanayoweza kumfanya mtu apishane na fursa na baraka zake alizokusudiwa na Mungu. Niko nisaidia haya maji kama yamo. Ni maji?
Ndio.
Nifungulie. Mambo yanayoweza kufanya mtu apishane na fursa na baraka zake alizokusudiwa na Mungu. Fungua. Okay. Mambo yanayoweza kufanya mtu apishane na fursa, yaani kuona uhalisia wa tulivyo rohoni kuja mwilini. Mambo yanayoweza kufanya mtu apishane na fursa na baraka zake alizokusudiwa na Mungu. Jambo la kwanza ni kutokuwa eneo fulani la kijiografia. Kutokuwa eneo fulani la kijiografia. Kutokuwa eneo fulani la kijiografia. Kutokuwa eneo fulani la nini? La kijiografia. Kwa kizungu ningesema missing an appointed geographical location. Missing an appointed geographical location au unintended geographical location. Kutokuwa eneo sahihi la kijiografia. Watu wa Mungu, baraka za Mungu zina maeneo. Zamani kabla sijajua siri hii, nilikuwa na mimi nasema kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa. Nilikuwa nalitumia ile andiko la Yoshua 1:5 lile, kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa. Nikasema kwa mfano naweza nikatoka hapa nikaenda Lindi nikakanyaga Lindi, kuanzia wakati huo Lindi itanisikiliza. Nikatoka nikasema nakaa baada ya hata niende na Mbeya nikae, baraka zitaonekana. Nikitoka nikaenda Sumbawanga zitaonekana. Hiyo haifanyi kazi hivyo rohoni, ulikuwa ni utoto. Naamini na wengi hiyo ndivyo mlivyokuwa mnaamini kila mahali nyayo, lakini ni uongo. Walioambiwa hiyo siri waliambiwa kila mahali watakapokanyaga wakati wanaelekea eneo sahihi. Wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani wako kwenye uelekeo sahihi. Ili wako kwenye uelekeo sahihi kuelekea wanakotakiwa kuwa. Hawako Misri, wako njiani kuelekea Kanaani. Kulikuwa na yale mataifa ambayo nayo yalibidi wayateke, wayakamate, yaliyokuwa chini ya watu kama Sion, Hogu, mfalme, wale wafalme wale ambao Mungu aliwakemea kwa ajili yao, unakumbuka? Wale wote, yale maeneo yote yalipaswa kuchukuliwa, Yeriko. Kwa hiyo yote yalikuwa njiani, lakini pia Mungu alikusudia kwamba Israeli ayachukue au ayaangamize. Kwa hiyo ndio maana kila alipokuwa kanyaga kwenye maeneo yale automatic wamepewa, kwa sababu kuna ajenda ya Mungu yale ya kuangamizwa. Akikanyaga kama Yeriko, tayari mji mzima lazima uanguke chini, ufutwe. Wakanyaga mji kama Hai, Lazima mji wote uteketezwe, atakaye ujenga ujenge kwa kufiwa na watoto wawili, mzaliwa wake wa kwanza na wa mwisho. Umepata kitu? Mungu alishaweka hivyo kwenye ratiba yake. Kwa hiyo wanapokanyaga eneo ambalo Mungu ameshaweka kwenye ajenda yake, kila watakapokanyaga, mnasikia vizuri? Ehe, Mungu amewapa. Si umepata picha? Ila wangerogwa wakakanyaga miji ya Misri, wakasema leo twende Goshen, wakakanyaga Goshen, wangeendelea kuwa watumwa, ingawa Mungu amewambia kila watakapokanyaga nimewapa, kwa sababu Mungu hawaoni Goshen na hayuko Goshen. Mungu ameshahama hilo eneo, ameshaelekea uelekeo mwingine. Wakikosea eneo la kabisa la kibinadamu, la kidunia, la kawaida, mkoa, wilaya, kijiji, wapi, wakikosea kuwa hapo, kadhalika na baraka zao hazipo hapo. Kwa mfano, mtu anaweza akang'ania Dar es Salaam, akasema Dar es Salaam kuna biashara, amefika yeye tu miezi 6 amefungua kigenge cha wamachinga ndo wanabomoa. Ili aelewe kwamba sio hivyo. Kauza vitu vyake mkoani aje da. Kauza ng'ombe wake 6 au 3, amepata mtaji, kaja Kariakoo, kapata meza. Alafu ndo wiki baada ya miezi 3 wanapita usiku wanakuta vimesagwa. Ndio utajua kwamba baraka haitoki mashariki wala magharibi. The blessing of God, promotion does not come from east or west, but it comes from above. Sasa sikiliza vizuri. Mungu anawekaga baraka eneo fulani, kama haupo hapo umemisi na baraka yako. Yaani that's how it works. Hiyo ikamate. Ndio maana lazima ujijengee tabia kama ya Daudi ya kumuuliza Mungu. Mungu, au hata kama hujui kumuuliza Mungu, je, ninataka kuwa sehemu fulani, wewe mwambie tu Mungu hivi, Baba, ninaomba unisaidie nisije nikajikuta niko eneo fulani wakati natakiwa niwe eneo lingine fulani. Nisaidie Roho Mtakatifu, fanya vyovyote, hata nifukuzwe, nikataliwe, hata nikamatwe na polisi, nipelekwe gereza fulani kule, labda nikiachiliwa ndo nipate mtu aniambie njoo kwa muda huo uwe hapa, kumbe hapo hapo nijikuta nimepatia. Yaani kwa vyovyote tu, ukimisi eneo umemisi baraka. Kwa mfano, kwa muda wote ambao Yusufu alikuwa anakaa nyumbani kwa baba yake, alikuwa na ndoto tu zisizokuwa na uhalisia. Kwa sababu ni kweli ana vitu vikubwa, lakini hayuko eneo la baraka zake. Alipoletwa kwa Potifa, nguvu ya baraka alionayo ilianza kufanya kazi au uongo? Ilianza kufanya kazi kwa sababu yuko eneo sahihi. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wangapi? Hadi wa 10 pale. Unaona Biblia inasema Bwana akaanza kumbariki Potifa kwa sababu ya nani? Ya Yusufu. Kwa nini baraka ilianza kufanya kazi? Yuko eneo sahihi ambako Mungu anamuona muda huo. Muda ulipoisha ukaa kwa Potifa zikafanyika zengwe kwa sababu baraka zikakoma. Sio kwamba kila mahali ambapo panafanya vizuri lazima uendelee kukaa hapo. Unaweza ukaendelea kukaa alafu vikaporomoka vyote vikaisha, kwa sababu Mungu aliondoka hapo. Umebakiza uzoefu, neema ya kushikilia ulivyojenga ipo, vinabomoka. Kwa hiyo Mungu kwa kumsaidia Yusufu akamuinua mama Potifa aanze visa. Ni Mungu yule, ili aende gerezani, kwa sababu baraka imeshahamia gerezani. Sasa location imebadilika, geographical location sasa ya baraka ni gerezani, sio nyumbani kwa Potifa. Ila Yusufu hajagundua. Kwa hiyo cha kufanya tumpeleke gerezani kwa lazima. Atakwendaje bila kusingiziwa kesi? Haiwezekani. Hawezi kuiba. Yusufu ni mtakatifu, anamwogopa Mungu, kwa hiyo hataiba. Hawezi kupiga mtu. Sasa kufanya tumuinulie mtu atakayempeleka gerezani, maana baraka imehama. Am I talking? Sema Bwana Yesu, niinulie hata mazengwe, niinulie hata matatizo ambayo yameficha baraka yangu.
Ambayo ameficha baraka yangu.
Yes, baada ya mambo unaweza kushangaa na kufukuza nyumbani. Ndio ndivyo ilivyokuwa. Kumbe ni ndio muda wako wa baraka zako zimeisha. Unashangaa bosi anakufukuza kazi. Ndio, yani unafutwa wewe kazi tu. Alafu ulikuwa unafanya vizuri, alikuwa anakuambia nafikiri kati ya watu ambao sikuongezea mshahara ni wewe. Alafu unashangaa unarudi bosi anakuambia tumelazimika kukufuta tu. Si hatuna sababu. Hauna kukosea popote. Naweza kusema vita, madhabahu za nyumbani zimeanza. Kumbe hakuna madhabahu za nyumbani, baraka ya Mungu inafanya kazi. Kwa hiyo Yusufu akaenda gerezani. Huko ndiko ambako baraka yake ya msimu ilikuwa.
Bwana akawa na Yusufu wapi? Gerezani. Si maandiko yanasema? Nakumbuka ili baraka ifanye kazi au iwepo lazima mkono wa Mungu uwe mahali. Kwa hiyo Mungu alikuwa gerezani wakati Yusufu anazurura kwa Potifa. Mungu alishahama. Kwa hiyo ikabidi Mungu amwambie, hebu mlete huyu jamaa huku tukae naye. Mungu akawa na Yusufu gerezani. Kwa hiyo akampa kibali mbele ya mkuu wa gereza, akawa nyampara. Wala mkuu wa gereza hakujua neno lolote, yote akaongozwa na Yusufu, ndio boss mle ndani. Si mnaelewa hayo maandiko? Kumbe baada ya muda nao baraka ya gereza ikaisha, imehamia ikulu. Kwa hiyo ikabidi Mungu atengeneze tatizo ambalo hakuna wa kulitatua ikulu, ili Yusufu aletwe ikulu. Sema Bwana, nitengenezee namna, hata kama nitaumia, hata kama sitakuelewa mwanzoni, nitengenezee namna ya kuwa eneo na kutakiwa kuwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Haya, tunaendelea. Mfano, nitakupa mfano haya. Wakati nimekuja Dar, nilifikia kwa mama mkwe Oysterbay, dakika 5 kutoka Coco Beach. Natembea kwa dakika 5 kwenda baharini kwa miguu. Unakuwa unaishi unaangaliana na eneo la jeshi pale tunapoishi, jeshi la Tanzania na China ndio hiyo gorofa tunatenganishwa na barabara tu, tunaangaliana. Hapo ndipo nilikuanzia kanisa la kwanza la ABC Dar es Salaam, hapo hapo humo ndani. Tukakaa mwanzo tukaenda vizuri. Baada ya muda mama mkwe akaniambia, mwanangu, hapana, hapa haiwezekani kwa sababu kuna makamera ya jeshi yanamulika, watu wanazidi kuja, unaweza kuwa na shida, akafikiri labda kuna matukio ajabu yanaendelea, kwa sababu mwanzoni kamera zilikuwa hazichukui tukio lolote, alioni watu wanakuja. Sasa wanazidi kuja mara 20, mara kwa mara, usiku kelele, unaweza kusema kuna matukio gani yanaendelea hapa, ukatusumbua kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo inabidi uondoke. Mwanzoni nikajisikia vibaya, mama mkwe ananifukuza. Ndio kanisa limeanza kushika vizuri, ananifukuza. Hana roho Bwana. Umeelewa eh? Kumbe ni roho wa Bwana mwenyewe huyo. Kwa hiyo nika wakati ananiambia niondoke, sio kwa nia mbaya, kwa sababu ya usalama pale hairuhusiwi. Akatoa sikuelewa, angeweza kusema hivyo, tukakaa kaa pale hata mwaka mzima. Tumenogea, tungekaa hata kama tuongezeke, tunakaa tu tunafurahia. Kwa hiyo Mungu akafanya namna, mama mkwe akanitoa pale. Tukaenda wapi? Tukaenda Mwenge. Mwenge, ukuta wa maombi, mtumishi wa Mungu Crispin Adam. Tukakaa pale na yeye pia. Tumekaa nao miezi kama 7. Jumapili alikuwa na ibada za Jumapili. Bwana akampa mzigo aanze za Jumapili na yeye. Sasa hatuwezi wote tukasalia hapo, tusalie sasa wote pamoja. Ikabidi aliyekuwa pewa dai wake afanye nini? Aondoke. Ndo mbio zikatuleta huku Kinzudi kwa Mtego, mahali ambapo Bwana ametupatia kumwabudu kwa furaha na kwa uhuru.
Amen.
Umeona sasa?
Yes.
Sasa ndivyo Mungu anafanya. Unaweza ukaona kwa haraka kama umejisikia vibaya hapa, umekwazwa pale, kumbe ni Bwana. Ndio maana mtu mwenye akili anapaswa kuishi kwa neno la Mungu la Warumi 8. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao akiwapatia mema. Mtu yote ambaye sio mvivu wa kuomba hapaswi kulalamika kwa lolote, kwa sababu hakuna ambalo linakutokea ambalo Mungu hayuko nyuma yake. Ila kama uombi unaruhusiwa kulalamika kwa sababu ni matokeo ya kutokuomba. Ila kama unaomba, hata lingekutokea baya ukafeli chuo, unaomba, unamshirikishaga Mungu kwa uaminifu, unasoma alafu ukafeli, ni ushahidi ya kwamba Mungu anajua kwa nini umefeli. Huenda ungeendelea kukaa pale, angekuja kufa kijana mmoja pale, alafu kaunganishwa kwenye kesi ya wanaohisiwa wamemuua. Sasa Mungu anajua kabla hajatokea hayo, amekuokoa kwa kufukuzisha. Ingetokea labda ungekuwa unampa mimba binti wa watu, kwa sababu wanaoanguka ni waliosimama. Usahau neno hili, wanaoanguka ni sasa hivi inawezekana ulikuwa wa moto, lakini huenda huku mbele miaka miwili ungejikuta unapona na mwisho ukampachika mimba binti, ukawa baba ukiwa chuo. Sababu kwa kusaidia waruhusu disco ili uje mtaani, uje depo. Naelewa kusema eh? Ndivyo Mungu anafanya kazi. Kama hujui, unaweza ukafikiri labda una nuksi, una baraka, una vifungo. Sometimes sio vifungo, hata sio laana ya kwenu, ni baraka ya Mungu inafanya kazi kuleta ambako unatakiwa kuwa. Naongea na mtu?
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana. Si kama unafahamu hilo andiko. Ni Zaburi ngapi?
Hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana. The steps of the just are ordered by the Lord. Kwa hiyo Mungu ndiye anayesema kanyaga hapa, nenda hapa, uwe hapa. Kama kweli unasema Bwana Yesu, tawala maisha yangu, endesha maisha yangu, nipeleke unapotaka. Ni kila muda nisimisi dakika ya Mungu, nisimisi muda wa Mungu, nisikose. Automatic utajikuta upo unapotakiwa kuwa bila kujua. Umenisikia vizuri? Na sio mema tu yanayoonekana yani kwa nje kwamba ni mema, yanaweza kuonekana mabaya nje, lakini yana ajenda nzuri ya Mungu ndani. Umenielewa vizuri hadi hapo?
Amen.
Aha. Kwa hiyo issue ya eneo la kijiografia ni ya muhimu sana. Hata Ibrahim alipotaka kubarikiwa, Mungu alimwambia ondoka katika nyumba ya baba yako, uende hadi mahali nitakapokuonyesha. Na katika kubariki nitakubariki na kuzidisha nitakuzidisha. Akamtamkia baraka kibao. Nitakubariki hadi wewe nini? Sikubariki hapa kwenu. Miaka yote Ibrahim kakaa akiwa hana kitu, hadi anakaa nyumbani kwa babake miaka 75, mke miaka 65. Ila anakaa kwenye ardhi ya baba yao ya mzee Tera. Hana matokeo. Ila alipokanyaga kule anakotakiwa, sura ya 13 tu mstari wa pili, Ibrahim akawa tajiri sana katika dhahabu, katika fedha na katika mifugo. Kwa nini? Baraka ilikuwa inamsubiri eneo fulani. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya baraka ya Mungu juu ya mtu na eneo. Ukipatia eneo la kijiografia ambalo Mungu anataka uwe, automatic na baraka zako zinafanyaje? Unaanza maisha yanakunyokea. Jaribu kufikiri, maziwa na asali Mungu anashindwa kuyatengeneza Misri? Kwani wakifuga Goshen Mungu hawezi kubariki ng'ombe wakaanza kutoa maziwa? Wakitundika mizinga Misri kwenye miti ya Misri hawapati asali? Kwani anasema nawapeleka Kanaani, nchi ya mwiti na mperizi na miabusi na kupeleka katika nchi iliyomwahidia baba yako, nchi ya maziwa. Kwani maziwa na asali unafikiri ni dhahabu kusema inapatikana nani? Inapatikana Kahama na Shinyanga peke yake? Ni almasi inapatikana Mwadui peke yake? Maziwa na asali inapatikana kokote ambako ng'ombe anafugika, nyuki wanaweza kuwekewa mzinga wakati, sio? Lakini Mungu alikuwa anajua maziwa na asali ni baraka zile. Hazipo kila mahali, zipo eneo specific la kijiografia. Naongea na mtu muda.
Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Akili yako inakamata?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sana kuomba, Bwana nisaidie niwe ambako unanitaka. Yaani kwa mfano Bwana akiniambia nenda Mbeya, kakae Mbeya, hama na mke wako na familia, tunaondoka ABC Dar es Salaam tunawaachia. Tunakwenda kuanza kanisa jingine, hatuna shida. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anazijua hatua za mwenye haki. Imeeleweka vizuri? Mfano mwingine ni Wafalme wa Kwanza 19. Wafalme wa Kwanza 19, habari za Elia wakati wa njaa, alipomaliza kuomba pale kwamba mvua itanyesha kwa miaka mitatu na nusu, na kweli ikaanza. Bwana alimwambia nenda kwenye kijito cha Kerithi. Kwanza kuna maji, lakini cha pili nimemwagiza kunguru akulishe hapo. Yeye angesema lakini mto Yordani nao upo Bwana, tena una maji mengi kuliko Kerithi, kale ni kadogo. Pale Yordani mbona pamekaa vizuri kabisa. Angekufa na njaa. Ni kwa sababu Bwana huwa anaziagiza baraka ziende eneo fulani la kijiografia. Angekosea kutokwenda Kerithi, angekuwa anakosa mkate na nyama unaoletwa na kunguru kila siku. Kunguru angekuwa analeta alafu anakuta hakuna, aidha anarudi nao huko alikochukua au anakula mwenyewe. Kama ambavyo kumbe inawezekana kuna mtu ana baraka zako sehemu fulani, ila kwa sababu haupo hapo kijiografia, au yeye mtu anasikia kabisa kuna mtu anapaswa kumbariki hii milioni sasa. Sasa sijajua ni nani, acha niendelee kumuomba Bwana, acha niendelee kumuomba Bwana anikutanishe naye. Hela yako imekaa mwezi wa 6 huu. Ulipewa kamwaliko kakwenda kuhubiri kijijini au kuhubiri shule ya sekondari, ukadharau, ukasema Bwana yeye niende kufundisha sekondari kwenye kipindi cha dini. Kumbe hapo ungekutana na mtu na yeye amekuja pale ni mzazi, kasema acha niangalie kipindi cha dini kinavyokwenda, akakuta unachapa, afu baada ya hapo akasema nipe namba ya simu, akakurushia milioni yako aliyokaa nayo miezi 6. Ila kwa sababu kwenda umemiss opportunity. Ndivyo inavyokuwa maisha, ni rahisi namna hiyo. Haya, unakumbuka Kerithi maji yalipoisha kikauka kijito na kunguru akaacha kuja, Bwana alimwambia nenda kwenye mji wa Sarepta, nimemwagiza mjane mmoja akulishe huko.
Wapi?
Sarepta.
Kwani mjane ni mmoja dunia? Kwani asingekwenda kwa mjane mwingine yeyote? Kwa nini huyo? Tena mjane mwenyewe alikuwa amepigika. Yeye mwenyewe anataka ale hicho chakula kidogo na mwanae alafu afe. Sema maeneo ya kijiografia.
Maeneo ya kijiografia.
Ehe. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kuna mtu unaweza kukuta huko wewe huko unang'ang'ania kwa ABC Dar es Salaam, lakini Mungu hakuoni hapa. Potezea tu muda na oxygen ya Jumapili hapo. Halo. Haya, jambo la pili ambalo linaweza likasababisha mtu akamisi fursa ambazo Mungu amemkusudia. Kwa tayari tukataka kuomba kwa ajili ya eneo la kijiografia, kama kuna vitu ulipoteza, maana yake tutaomba Bwana, tangu nimepata akili hadi leo, ikiwa kuna baraka zangu nilipaswa kuzipata labda Kagera, Karagwe kule, nilizikosa, Bwana ninakuomba nifanyie namna nizipate, nisizipoteze kabisa nikaondoka duniani bila kuzionja. Kama kuna baraka nilipaswa kuzipata Tabora nilipokuwa nasoma Tabora Boys kuzipata, Bwana nikutanishe nazo kwa namna nyingine. Bwana, kama kuna baraka nilipaswa kuzipata nikiwa Kahama sikuzipata mpaka nimekuja hapa, Bwana nikutanishe nazo. Kwa kuna baraka za maeneo unaweza kuwa ulizimiss. Umeeleweka? Haya, namba mbili sasa. Jambo la pili ambalo likasababisha mtu akafanyaje? Akapishana na fursa na baraka zake ni utegemezi kwa wanadamu na kutoa jicho kwa Bwana. Utegemezi kwa wanadamu na kutoa jicho kwa Bwana. Utegemezi kwa wanadamu na kutoa jicho kwa nani? Kwa Bwana. Utegemezi kwa wanadamu na kutoa jicho kwa nani? Kwa Bwana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 8, mnafahamu. Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 8, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kinga yake. Mtu huyu Biblia inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake. Tunakwenda sawa sawa? Alafu kinyume chake ni yule asiyemtumaini Bwana. Amelaaniwa mtu yule afanyaye nini?
Amtegemee mwanadamu,
Na moyoni mwake amefanya nini?
amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Matokeo yake hataona mema yatakapokuja. Maana neno kutoona mema yatakapokuja ni kutoona fursa. Hataona fursa. Hataona fursa. Mtu yote ambaye amefuta upande wa Mungu anasema najua Mungu ametupa akili tusitumie, tusikie wataalamu, tuangalie teknolojia, sio kila kitu maombi, sio kila kitu maombi. Huyo mtu anakuwa anaishi kwa common sense na anaishi kwenye ulimwengu wa vinavyoonekana, hawezi kuenjoy yasiyoonekana. Tunakwenda sawa sawa. Kwa unapofanya kosa la namna hiyo la kumtoa Mungu kwenye mstari, au ukawa na vyanzo vingine vya kuwezesha nje ya Mungu, unaanza kumisi baadhi, au kama sio baraka zote, au baadhi au asilimia kubwa ya baraka. Umenielewa vizuri? Andiko lingine la msingi ni Yeremia sura ya pili. Yeremia sura ya pili, nafikiri kuanzia mstari wa 13. Yeremia sura ya pili, Mungu analalamika, anasema watu, kwa maana watu hao wametenda maovu mawili. Yeremia 2:13, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejitengenezea nini? Mabirika, mabirika yanayofanyaje? Yanayovuja, yasiyoweza kutunza maji, yasiyoweza kuweka maji. Umeyasikia? Matokeo yake mstari wa 14, je, Israeli ni mtumwa? Maanake mbona anaishi maisha ambayo sio ya kwao? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Mungu yeye anashangaa. Haya sio maisha niliyokusudia aishi. Lakini kwa sababu ameamua kuitegemea ajira, wakati mimi simuoni kwenye ajira. Ameamua kutegemea ufadhili wa mjomba wake yule mwenye hela, na mimi simuoni hapo, basi atakuwa mateka. Kwa kuna watu wengi wanaishi maisha ya mateka kwa sababu tu wamewafanya wanadamu, wamefanya elimu, wamefanya connection fulani fulani za kibinadamu, ujanja ujanja wa kibinadamu kuwa mfumo wao wa maisha.